Hehe. Kila moyo unapodunda unadunda kwenye viwanja. Nikukumbushe tu, weka pause, kunywa maji, alafu kumbuka hii haina kipengele, labda uje nacho wewe bosi. Kumbuka kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Ukimaliza hapo sasa, kumbatia kodi ya Frequency. Ukumbukwe ni channel namba 1 kwa ubora wa habari za michezo, kujua tetesi za usajili, mahojiano mbalimbali ya wachezaji. E bwana, kadri ya muda ambavyo unazidi kusogea ndivyo ambavyo mambo yanakuwa ya moto kwelikweli, matumbo kuuma kule katika visiwa vya Zanzibar ambako macho na masikio yote ya Watanzania na wa Afrika ni kwenda kushuhudia mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi, kundi B, ambao unakutanisha miamba ya soka kutoka hapa nchini Tanzania NBC Premier League ambao ni Dar es Salaam Young Africans, lakini pia miamba kutoka huko Morocco AS FAR Rabat nao wameshatia team in the house of the building. Sasa kocha mkuu wa klabu ya soka ya FAR Rabat ana mashaka sana, roho yake inamuuma, inadunda vibaya mno, ikimwazia Pacome Peodoh Zouzoua, ikimwazia Mohamed Doumbia. Hawa watu ni kama wako injected kwenye kichwa cha head coach of FAR Rabat. Ufupi, kocha mkuu wa klabu ya soka ya FAR Rabat yeye amezungumza kwa namna ambavyo anawashuhudia hawa watu katika mechi zao nyingi sana. Ikumbuke Mohamed Doumbia sio mgeni jijini, labda kwa mgeni wa jiji. Amewahi kucheza Jamhuri ya Czech ambao ukanda wa Afrika Mashariki ya Kati mara nyingi sana Waarabu wamekuwa wakifuatilia michuano ya huko Jamhuri ya Czech, so wanamfahamu vizuri Mohamed Doumbia. Sasa hapa utamsikia namna ambavyo aliongea kunasibu na kusema kwamba yes, kuna kitu ambacho kinampa mashaka zaidi hasa katika mechi hii. Anaamini kwamba Young Africans wana aina ya wachezaji ambao muda wowote wanaweza wakamsababisha alale na viatu. Yaani Mohamed Doumbia kwake ni sumu ndito ambayo anaamini kwamba inaweza ikamteketeza, lakini pia Pacome Peodoh Zouzoua naye pia ni moja kati ya watu ambao wanamuumiza kweli kweli. Wamefika katika visiwa vya Zanzibar, yes, na wapo tayari kwa ajili ya mchezo, lakini je, football of the football, nani atamvika paka kengele? Kisije kikawakuta kama ambacho kiliwakuta wale miamba si Belouizdad msimu 2023 2024 ambapo walipata tabu kweli kweli kuhakikisha kuwa wanarejea katika formation ambayo ilikuwa ni nzuri. Walipigwa mpaka kocha alifukuzwa. Hii ni mashaka makubwa sana. Ni kweli wamekuja kupambana na wanajiamini wakiwa kama klabu ambayo inatazamika kuwa inaweza ikachukua mataji, lakini inaweza au ikachukua ushindi, lakini kwa aina ya timu ambayo anakutana nayo, astaghfirullah, ni Yesu na Maria. Yani Mohamed Doumbia anamkosesha amani kabisa, lakini Pacome Zouzoua ndo wale wale. Lakini tu mimi nimkumbushe kwamba asiwe na mashaka juu ya Pacome Zouzoua wala Mohamed Doumbia. Bado kuna watu ambao ni wakazi kweli kweli, yani nimuongezee mzigo wa mawazo. Kuna Maxi Mpia Nzengeli, kuna Duke Oga Abuya, kuna Mudathiri haya basi. Hapo sasa ateme mate chini atulie. Mohamed Hussein ambaye amekuwa akicheza kama wing back, yani anakuja alafu anashuka, anapanda anashuka. Sasa kwa mazingira hayo ni wazi kwamba usingizi ataukosa na atalala na viatu kweli kweli. Hawa wachezaji hawanaga mzaha wanapokuwa katika michuano kama hii. Uzuri ni kwamba Young Africans walicheza kumpata mchezaji kama Mohamed Hussein, ni mtu ambaye anaijua michuano hii vizuri mno na ameiongoza kwa ubora wa hali ya juu mno misimu 6 akiishia robo finali. Kwa hiyo ni misimu ambayo amekuwa na kiwango bora zaidi. Kwa hiyo kocha wa FAR Rabat yeye anasema ubaya ni kwamba hawa wachezaji ambao wanawataja zaidi ni wachezaji ambao wanaweza wakakuprove kwamba they know what they need or what are they need or timu inataka kitu gani au wao wanataka kitu gani, lakini hawa watu wanaweza wakafanikisha yani mpira mgumu kuwa mpira rahisi, lakini pia wanaweza wakafanya marking za hali ya juu mno na wakadribble vizuri sana, hasa yani njozi yake inamwambia Pacome Zouzoua ni namna gani anaweza akamzuia huyo mtu, hazuiliki kabisa. Pasina kufanya maombi huwezi ukamzuia Pacome Peodoh Zouzoua kwa sababu tayari ni moja kati ya wachezaji ambao wamejipambanua kwa aina ya uchezaji wao. Sasa taarifa zinakuja kwamba wako fiti vibaya mno na wapo tayari kwa ajili ya mchezo. Final destination itakuja kufahamika hapo, ingawa haitakuwa mwisho bado. Young Africans ataenda kule Rabat Morocco kwa ajili ya michuano hiyo, lakini hofu kubwa ya kocha mkuu wa klabu ya FAR Rabat ni kuhusiana na viwango vya hawa watu. Je, itakuwaje na itawezekanaje? Tayari time is countdown, muda unakwisha na mambo ndo haya yameshasogea. Je, tufanyaje? Tusubiri muujiza wa Galatia au tusubiri masaa yafike tuweze?